Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Ukiangalia kwa makini, hizo ndizo fujo ambazo zimeweza kujitokeza siku ya jana katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo fujo hizo zimeweza kujitokeza baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa Yanga na Mbeya City kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. Lakini fahamu baada ya mchezo tu kumalizika, baada ya kumshuhudia mwamuzi refa ambaye alikuwa akichezesha mchezo huu anayefahamika kwa jina la Ludovic Charles kupuliza tu kipenga cha mwisho, basi mashabiki wa Yanga waliweza kuingia uwanjani kama inavyoonekana katika video yetu, mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, na kwenda kumbuguzi refa, na mashabiki hao waliingia kutokana na ishu ya kusema kwamba refa aliwanyima penati Yanga, bila kusahau refa alikuwa aitendei haki Yanga, ndio maana mashabiki hao basi wameweza kuingia uwanjani na kuanzisha fujo kama inavyoonekana katika video yetu. Fahamu kwamba refa Ludovic Charles jana aliamua matukio matatu yote ya utata, ambapo tukio la kwanza kukataa penati halali ambayo Yanga waliipata baada ya Deus Kaseke kufanyiwa madhambi na yeye akaikataa penati hiyo, lakini tunafahamu refa ni mwanadamu. Lakini tukio la pili ni alikubali goli la Yanga ambalo kimsingi bado lina utata mpaka sasa hivi kuwa lilikuwa goli au sio goli, ambapo goli hilo lilifungwa kupitia kwa Deus Kaseke. Lakini vile vile refa Ludovic Charles kaamua penati kwa Mbeya City kwa kukubali kuwa mchezaji Yasin Mustafa aliushika mpira ambao kimsingi ilikuwa si penati kwa sababu mpira ulifuata mkono. Ukimwangalia Yasin katika tukio lile utaona aliruka juu, na binafsi kwa mchezaji yoyote ni ngumu kuruka juu mikono ikiwa nyuma, lazima iwe juu, jambo ambalo lilipelekea mpira kufuata mkono wa Yasin ambaye pia alikuwa akikabana na wachezaji wengine wa Mbeya City. Binafsi aliwapa penati Mbeya City. Lakini ukiachana na hayo, bado refa Ludovic alikuwa na makosa mengi sana madogo madogo ambayo tunaweza kusema jana mechi ya Yanga huenda mechi hiyo ilikuwa na pressure kubwa na kupelekea mwamuzi Ludovic kuishindwa mechi hiyo. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia baada ya mechi hiyo kumalizika kwa sare ya bao 1-1 baada ya timu ya Mbeya City kupata penati katika dakika ya 90 kupitia kwa Protas Ananasi, akaweza kupiga penati safi na kuisaidia Yanga na kuisaidia timu ya Mbeya City kuchomoa goli kwa timu ya Yanga. Na sasa tunaona Yanga wameweza kupata sare nyingine, sare ya sita katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza michezo mingi, basi wamepata sare ya 16 na tunaona kwa sasa wapo kileleni katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 45, wakiwa wamecheza michezo 19, wamepata sare 6 na kushinda michezo 13. Sasa baada ya mchezo kumalizika, ndio hivyo fujo kama inavyoonekana, fujo hizo ziliweza kujitokeza na kupelekea baadhi ya wachambuzi wa soka nchini kuingilia kati sakata hilo, kwa sababu hata kama refa ndiyo amekosea, sio halali ama sio vizuri kwa mashabiki kuingia uwanjani kwenda kufanya fujo, kwa sababu sheria zipo. Basi huenda sheria zingekaa na kumwangalia refa makosa aliyofanya kisha kutoa adhabu. Sasa unamwambiwa kupitia kwa mchambuzi wa habari Jemedari Saidi, yeye ameweza kuongelea sakata hilo na kusema kwa hivi: hovyo kabisa, alafu baada ya vurugu ndo inakuwaje mnashinda mechi au? Haya mambo ya kizamani na kiuni hayana nafasi kwenye mpira wa kileo. Haya baadhi ya mashabiki na wachezaji wanaingiza klabu yao pendwa kwenye hasara ya kipuzi. Maanake kamati ya uendeshaji wa ligi, kamati ya masaa 72 hawatowaacha salama. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi, mmoja wa wachambuzi wa soka, akiongelea fujo ambazo zimefanywa na mashabiki wa Yanga pamoja na wachezaji wa Yanga baada ya mchezo kumalizika, baada ya timu ya soka ya Yanga kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Mbeya City katika mchezo uliofanyika kule Sokoine jijini Mbeya. Tukiangalia mwamuzi anayefahamika kwa jina la Ludovic Charles, mwamuzi wa kati, ndiye aliweza kuamua mchezo huo na mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Huenda refa naye ni mwanadamu pia, ana mapungufu ya kibinadamu. Sasa kwa upande mwingine watu wanashindwa kutafsiri maana ya msemo huo, ndio maana waliamua kuingia uwanjani na kwenda kumletea fujo refa huyo pamoja wachezaji na wachezaji wa Yanga pamoja na mashabiki wa Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi kitendo cha mashabiki wa Yanga na kitendo cha wachezaji wa Yanga kuleta fujo katika mchezo wa Mbeya City dhidi ya Yanga. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi na unaishauri vipi TFF katika swala la kutoa maamuzi katika sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.